Mwanzo sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 24. Asili ya matokeo ya gharika. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege navyo vitambavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu. Madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafeti, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu, na wake watatu wa wanawe pamoja naye. Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kilukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote. Waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mume na mke, wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia. Ile gharika ilikuwa juu ya uso wa nchi siku 40. Nayo maji yakazidi, yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapanda kwa nguvu, yakazidi sana juu ya nchi. Ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu hata ikaifunika milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwako katika nchi kavu. Kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa, na hata kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 19. Mungu amaliza kazi. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu alifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa, kisha akatoa njiwa, aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono, akamtwaa, akamwingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena. Kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku ya 7 tena. Akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona na tazama, uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao. Wakatoka katika safina. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22. Ibada ya Nuhu na ahadi ya Mungu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sintailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sintapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 17. Agano la Mungu na Nuhu. Mungu akambariki Nuhu na wanawe. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kwa hofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagika na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichopo pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, na utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi, na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18 hadi 19. Kushindwa kwa Nuhu. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu, baba wa Kanaani, akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Yafeti wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao. Na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafeti, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa. Mwanzo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 32. Nchi kujazwa tena na watu. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu: Shemu na Hamu na Yafeti. Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 5. Vizazi vya Yafeti. Wana wa Yafeti ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Na wana wa Gomeri, Ashkenaz na Rifathi na Togarma. Na wana wa Yavani ni Elisha, Tarshish, Kitimu na Warodani. Kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyika kuwa nchi zao, kila mmoja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuata mataifa yao. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 20. Vizazi vya Hamu. Na wana wa Hamu ni Kush na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabta na Raama na Sebteka. Na wana wa Rama ni Sheba na Dedani. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehobothi na Kala na Leseni kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. Misri akazaa Waludi na Waanami na Walehabi na Wanaftuhi. Wana na Wapatrusi na Wakasluhi. Huku ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza na Hethi na Myebusi na Mwamori na Mgirigashi na Mhivi na Mwalki na Msini na Mwalivadi na Msemali na Mhamathi. Baadaye jamaa za Wakanani walitawanyikana. Na mpaka wa Kanani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, tena kwa njia ya Sodoma na Gomora na Adma na Seboimu hata Lasha. Hao ndio wana wa Hamu kufuata jamaa zao, kwa lugha zao, katika nchi zao, kufuata mataifa yao. Naye Shemu ambaye ni baba wa wana wote wa Eberi na ndugu mkubwa wa Yafeti akazaliwa wana. Na wana wa Shemu ni Alamu na Ashuru na Alfaksadi na Ludi na Aramu. Na wana wa Aramu ni Usi na Huli na Getheli na Mashi. Alfaksadi akamzaa Sela, Sela akamzaa Eberi. Eberi akazaliwa wana wawili wa kiume. Jina la wa kwanza ni Pelegi, maana katika siku zake nchi iligawanyika. Na jina la nduguye ni Yoktani. Yoktani akamzaa Almodadi na Shelefu na Hasalmawethi na Yera na Hadoramu na Uzali wa Dikla na Obali na Abimaeli na Seba na Ofiri na Havila na Yobabi. Hao wote ndio wana wa Yoktani. Makao yao yalikuwa kutoka Mesha kwa njia ya Sefari, mlima wa mashariki. Hao ndio wana wa Shemu kufuatia jamaa zao na lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 21 hadi 32, vizazi vya Shemu. Hizo ndizo jamaa za wana wa Nuhu kufuata vizazi vyao katika mataifa yao, na kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.